Kwa Mkapa umetokea leo hapa, tupe tathmini kwanza mchezo ambao kwanza umefurahi alioadhibu kufungwa leo.
Mimi sijafurahi. Mimi nataka kiseme Ihefu anatupanda kichwani Yanga. Timu kubwa, tunasajili wachezaji kama Aziz Ki. Tuna wachezaji wa kina Aucho, gharama kubwa tunatia hela, alafu Ihefu mtoto mdogo kazaliwa juzi anakuja kunifunga msimu wa kwanza, msimu wa pili ananifunga kwake. Ananipanda kichwani, anajui kwamba mimi ni da Yanga Afrika, timu kubwa ambayo nimefika fainali shirikishi. Alafu anaanza kujitutumua watani eti bwana. Hilo inatuuma. Hey, hilo natoa wito wana Yanga na wana Simba wajua kwamba mwisho wa Ihefu kutufunga ni majuzi. Ihefu hatatufunga tena mpaka kiama, mpaka Yesu atakuja.
Naomba washuke daraja. Naomba washuke daraja.
Narudia tena, Ihefu hatatufunga tena mpaka Kristo atakuja, mpaka kiama. Huu ndio mwisho wake. Tumeshajua njia zake, tumeshajua balinkununu zake. Da Yanga Afrika hataruhusu tena Ihefu atufunge. Kwake tutamfunga popote pale. Huo ndio mwisho wake Ihefu. So na watoa hofu kwa kuwa da Yanga Afrika ukiangalia ni timu kubwa na wakina Aziz Ki, Aucho, washabiki wakubwa kama sisi, mababu nje ya uwanja watu tunacheza mipira vyovyote vile. Alafu Ihefu ananipanda kichwani, anajitutumua, anaanza kunitambia katufunga mara mbili. Mwenyezi Mungu, yani hiyo ni mwisho wake Ihefu kutufunga mpaka kiama, watu wote mpaka tutafuka kwa Mungu. Na hapa wallahi wa billahi.
Sasa tarehe 5 wanasema wao ndio wenyeji mpaka mseme.
Uangalie kwanza umri wa vijana. Huu mtani vijana wake ni kuanzia miaka 40 kuendelea. Sasa kama Chama si mzee, huu Miquissone sana kitambi. Sasa mimi vya kina Aziz Ki vidogo vidogo hivi watu wa kukimbiza kimbiza. Sasa mimi atanifunga, atanianzia wapi? Huo ukuta wa Inonga, ukuta wa Inonga ule. Huo ukuta wa Inonga mimi napita pale, hakuna ukuta. Mimi na
Eriko hiyo. Chemalon.
nani? Ana nini? Ana nini pale? Wewe unaona Inonga ni ukuta ule. Tarehe 5 mwezi wa 11 washabiki wa Simba wanunue kitambaa kidogo kidogo mapema kwa ajili ya kufuta machozi. Wanapigwa chuma 6 hapa. Hey. Chuma 6. Nawaambieni bora washabiki wa Simba wanunue CD ya vichekesho, wakachukue bambando wakaweke, wakamtafute Mr Bean awafurahishe tarehe 5. Wafurahie huko huko kwenye vichekesho vya wakina Majuto, ila wakiwekeza roho zao hapa tarehe 5 watakufa, tunawabomoa. Aziz Ki akipata faulu, mama mama mama, go! Kinaingia kitu. Hey, ukiangalia nguu moja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sawa na kikosi lote la Simba. Sasa utachukua nani ati Chama mchezaji? Kibu Denis kidogo kadondoka. Si nini kadondoka?
Firi sasa hivi.
Firi ana nini?
Karudi
Firi hata kandondo kapo hawamtaki kumsajili. Sasa Firi naye ni mchezaji. Yani Simba kidogo kidogo kidogo. Naweza nikasema Kibu. Hey, kidogo naweza.
Kibu, kwa nini Kibu sasa?
Akibu kidogo alinifunga. Bado namwangalia, namchekecha kwa nini Kibu mimi ananiweka?
Tafutia engo.
No, nishamwangalia kitu chake tu. Huyu dawa yake tu ni kumwombea mabaya, naomba Kibu Denis hata kimguu kiteguke. Hey, sasa adui muombe njaa. Kwa kifupi wana Yanga, tuna timu, tuko vizuri. Na watoa hofu na sio sitafungwa tena na Ihefu. Huo ndo mwisho wa Ihefu na mimi watafungwa maisha yake yote Ihefu. Wa mshabiki mchezaji. Mimi mchezaji ambao na wasiwasi naye nimesema Kibu peke yake. Kwa kuwa Kibu alinifunga goli, bonge la goli tarehe 6. Hiyo goli mimi mpaka leo aliniwekaje? Sio walichoma shindano za kuongeza nguvu, linakimbia. Hili Kibu mimi kila siku naomba livunjike hata kimguu kidogo liteguke tu. Huyo ndo mchezaji peke yake, waliobaki wote hata kandondo kapu hawasajili. Sasa ona Simba sema kidogo kidogo, Simba tu wanachosujidi tu kupiga vizuri, kujipanga vizuri kwenye kalenda. Wanajipanga vizuri tu kwenye kalenda basi, lakini mpirani hawana chochote. Hawajui chochote Simba. Watu wache sisi Yanga.
Kupitia Kibu tarehe 5 Simba wataondoka.
Mimi ninachotaka nikiseme, Kibu atakabwa. Kibu nitambana nondo, kuna Mwamnyeto nyuma. Huo ukuta wa Mwamnyeto ule, hata radi ikija zinagongana. Tuna Mwamnyeto.
Real Madrid wanamchokonoa chokonoa kumnunua sio BB ngapi, lakini sisi hatumuuzi. Hii ndio Yanga Africa. Ukiongelea da Yanga Africa, timu kubwa duniani. Kuna Real Madrid, kuna Arsenal, kuna Manchester Man U. Alafu Africa ndio unakuja unaiongelea da Yanga Africa, mwenye bosi wake duniani ni watano kwa hela duniani. Kutoka Bill Gates anakuja sio nani boss wa Facebook, sio boss wa nani, na anakuja boss GSM ana hela hata mpaka benki unamwambia kazipunguze, sio comedy. Tuko vizuri, tuna engineer, akili moja ya engineer tu, moja tu. Sasa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Utaniambia nini mimi Yanga? Natamba, nalinga, niko vizuri, tunanenepa. Sisi furaha yetu wana Yanga, starehe yetu kubwa ya wana Yanga ni kuona Simba anafungwa. Tunanenepa, tuna enjoy. Yaani mtu anajisikia raha kama umeokota milioni 800. Mimi nikiokota bilioni 10 na Simba kufungwa, bilioni 10 sifurahi kuliko Simba kufungwa. Simba akifungwa mimi nanenepa, ni nasikia raha kabisa, najisikia kama niko peponi vile. Lakini ningeokota sio milioni 800 kawaida. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, kuumba viungo vyote. Naomba kuanzia leo Simba afungwe miaka 500, kila timu afungwe, ishuke daraja kabisa, iishe, isiwepo kabisa, iondoke. Adui muombe njaa.
Leta Miquissone bwana amerudi.
Miquissone, sasa Miquissone ana nini? Sana kitambi. Ana nini? Mfupi, kakua, ana miaka 42. Hawezi chochote. Miquissone naye ni mchezaji. Ongelea kinasisikia yao. Ongelea huku. Sisi tuko vizuri, hii ndo da Yanga Africa. Ukiongelea da Yanga Africa unaongelea vitu vya mbinguni. Mungu mwenyewe tu anaiangalia da Yanga Africa. Hii jezi ni nini? Unaiona? Mwa, mwa.
Unataka kuniambia timu yote inakuja sasa Young Africans ina tahadhari gani sana?
Ya duniani. Nakwambia Real Madrid, Arsenal. So masweti si naongelea kikomedi. Mpira anaocheza Yanga hapa Tanzania ni sawa sawa na mpira ambao alikuwa anauchezaga Arsenal kipindi cha TNR. Kama unamkumbuka, ndio mpira wa sasa hivi. Kwa kuwa kuna ubaguzi wa rangi, wazungu wanatubagua pagua, wanataka kutuweka nyuma nyuma, lakini da Yanga African team kubwa. Nakutana na huyu aliyokutana na Simba huyu.